Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, na wakati huu mjadala wetu ni juu ya taarifa iliyotolewa na majasusi wa Kimarekani wakimwambia Donald Trump, mgombea urais, akifahamishwa kwamba anapaswa kuwa makini kutokana na kwamba Iran ipo tayari kwa ajili ya kufanya mauaji yake. Trump ameonywa na huduma za usalama za Marekani juu ya vitisho vya mauaji ya Iran. Hata hivyo, kambi yake ya kampeni imeeleza. Donald Trump amefahamishwa na idara ya kijasusi ya Marekani kuhusu vitisho kutoka kwa Iran vya kutaka kumuua, kambi yake ya kampeni ilisema. Mgombea urais huyo wa chama cha Republican alifahamishwa kuhusu vitisho vya kweli na mahususi kutoka kwa Iran vya kutaka kumuua katika juhudi za kuyumbisha na kuzusha machafuko nchini Marekani, kambi yake ya kampeni ilisema katika taarifa. Hata hivyo, kambi hiyo haikufafanua madai hayo na haikufahamika mara moja iwapo vitisho hivyo ilikuwa inarejelea ni vipya au viliripotiwa awali. Serikali ya Iran haikujibu mara moja ombi la maoni yake, lakini Teheran hapo awali ilikanusha madai ya Marekani ya kuingilia masuala ya Marekani. Ujasusi nchini Marekani umeeleza kwamba Iran na Urusi wapo katika mpango wa kuweza kuharibu uchaguzi wa taifa hilo ambao utafanyika mnamo mwezi Septemba. Maafisa wa ujasusi wamegundua kuwa mashambulizi haya yanayoendelea na yanayoratibiwa yameongezeka katika miezi michache iliyopita. Mkurugenzi wa mawasiliano wa kambi ya kampeni ya Trump, Steven Cheung, alisema katika taarifa hiyo. Ameongeza, maafisa wa utekelezaji wa sheria katika mashirika yote wanafanya kazi kuhakikisha Rais Trump analindwa na uchaguzi hauingiliwi, aliongeza. Shirika la habari la BBC limeenda kwa ofisi ya mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa nchini Marekani kwa ajili ya kutoa maoni yake. Hata hivyo, haya yanawadia baada ya Bwana Trump kunusurika katika jaribio la mauaji mnamo Julai 13 alipojeruhiwa na mtu mwingine kuuawa na kupigwa risasi kwenye mkutano huko Pennsylvania. Nia ya tukio hilo bado haijabainika na bado linaendelea kuchunguzwa. Na siku chache baadaye vyombo vya habari vya Marekani viliripoti kwamba maafisa walipokea taarifa za kijasusi kuhusu njama zinazodaiwa kuwa za Iran dhidi ya rais huyo wa zamani. Maafisa wa Iran wakati huo walikanusha madai hayo na kusema ni ya uovu. Hata hivyo, wamesema iwapo watamuua Rais Trump, jambo ambalo linawezekana, ninatumai kuwa Marekani itaiangamiza Iran, kuifuta kabisa kwenye uso wa dunia. Ikiwa hilo halitafanyika, viongozi wa Marekani watachukuliwa kuwa waoga wasio na ujasiri, Bwana Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social Platform wakati huo. Kisha tarehe 15 Septemba, shirika maalum la usalama liliona bunduki ikipenya kwenye uzio katika klabu ya gofu ya kimataifa ya Trump huko West Palm Beach. Ofisa wa shirika hilo alimfyatulia risasi Bwana Trump alipokuwa akicheza gofu, lakini hakuweza kufanikiwa kufanya mauaji. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini kubwa zaidi ni lile linaloelezwa na majasusi wa Marekani kwamba wamegundua Iran ina mpango wa kumuua mgombea urais kupitia chama cha Republican Bwana Donald Trump, na hivyo kumwambia kwamba awe tayari kwa ajili ya kujilinda, lakini pia awe makini katika masuala mazima kuelekea kampeni za uchaguzi utakaofanyika mnamo mwezi Septemba. Hata hivyo, mwenyewe Bwana Donald Trump amesema kwamba ikiwa watafanikiwa kumuua, ana uhakika Iran haiwezi ikaendelea kuwepo tena, na kwamba taifa la Marekani kwa ukubwa wake na silaha zake itaweza kulifutilia mbali kabisa taifa hilo la Iran. Lakini pia kama haitafanya hivyo, basi viongozi wa Marekani waliopo madarakani basi watawajibika vibaya mno na watawajibishwa na Wamarekani. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utaweza kupata taarifa kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Dam Hussein.